Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Harsbirion, I told you ya kwamba leo ni moja kati ya siku ambayo nitajumuika na nyie kwa ajili ya michezo, na hizi ni tambo za watu wa Yanga, tambo za watu na mashabiki wa timu ya Young African, lakini pia ni moja kati ya tambo na baadhi ya mambo ambayo leo Yanga watayafanya. Lakini kabla tujaenda kuitazama mechi kamili, usije ukaenda kuitazama mechi bila kufahamu haya mambo ambayo mimi nakusogezea right now. Cha kwanza ni kupeleke kwenye akaunti kubwa zaidi ya timu ya Yanga ili tukatazame baadhi ya vitu ambavyo wameweza kuvisogeza kwa ajili ya Mwana Harsbillion, na nadhani pia Mwana Harsbillion atakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kutambua vitu ambavyo Yanga wanavizungumza, Yanga wamevipanga pia kuhusiana na mechi ambayo inakuja. Timu ya Yanga bwana wameweza kutusogezea na kutuinform kuhusiana na viingilio ambavyo hii timu ya Yanga itakuwa inacheza na timu ya Simba Sports Club. Wao wameandika hivi: viingilio kwenye mechi ya Yanga pamoja na Simba, mzunguko itakuwa ni shilingi 7,000 ya Kitanzania, lakini pia VIP itakuwa ni shilingi 15,000 ya Kitanzania. Wao wameweza kuandika hivyo na wakasema kwamba viti vya mzunguko vitakuwa ni shilingi 7,000 na VIP itakuwa ni shilingi 15,000. Lakini pia kwa upande wa viti vya orange itakuwa ni shilingi 10,000 na kwa upande wa VIP B itakuwa ni shilingi 20,000. Nadhani pia Mwana Harsbillion tayari ameshatambua viingilio ambavyo timu ya Yanga imetangaza leo kuhusiana na mechi ambayo inakuja baina yao pamoja na timu ya Simba Sports Club. Kwa hiyo hiyo ndo habari ambayo ilibidi uweze kuitambua kuanzia siku hii ya leo, na of course pia ameweza kuongea mambo mengi sana kama sehemu ya tambo ambazo zitaendelea pale. Nikusomee kile ambacho wameweza kukiandika kwenye akaunti yao ya Instagram ambayo pia nimepata time ya kuweza kuitazama kwa ajili ya Mwana Harsbillion. Wanakuambia hivi: tiketi za mchezo wetu wa Jumamosi dhidi ya Simba Sports Club leo zinapatikana kwenye vituo tajwa ambavyo wameshavitaja. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa labda wamechelewa kukata, mnaweza mkapata pia hizo tiketi kwenye hivyo vituo ambavyo tayari wao wameshavitangaza. Nadhani ukipata airtime utaweza kujua kile ambacho wao wameweza kukitangaza. GSM Mall Pugu, Anta Sports Mlimani City, Big Bone Sinza, lakini Fusion Posta Buguruni Sheri, GSM Mall Msasani, Yanga makao makuu, lakini pia uwanja wa Taifa TFF Karume pamoja na Ubungo Sheli, bila kusahau ya kwamba habari za Yanga kuna kupitia HBTV, yani hapa RSB Platforms tunakupasha kuhusiana na vile ambavyo Yanga wanaenda kufanya, vile ambavyo tambo za Yanga wamezipanga kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hakuna kinachokupita, shabiki namba moja wa timu ya Young African. Lakini pia Miss Bilioni anasikiliza pia timu ya Yanga watasema kitu gani, na anasikia kelele kwa mbali. Kwa hiyo nadhani pia atakuwa sehemu ya watu ambao watajumuika na sisi. Lakini pia kwa upande wa timu ya Yanga wameweza kushare na sisi baadhi ya video ambazo zinaonyesha tambo za Antonio Nugaz, moja kati ya watu ambao pia amekuwa ni watu wakubwa sana kwenye timu ya Yanga. Ye anasema hivi: tukutane Jumamosi hii uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye mchezo wetu wa ligi kuu dhidi ya Simba Sports Club ambao utaanza majira saa 11 ya jioni. Nadhani Mwana Harsbillion utakuwa sehemu ya watu ambao pia utapata hii habari na wao pia ameshatangaza hivyo. Antonio Nugaz pia amezungumza mambo hayo kuhusiana na mechi ambayo inakuja hapo baadaye. So tujumuike kuhakikisha kwamba kuna story ambayo inakupita kuhusiana na hiyo mechi. Lakini pia wameweza kutamba Yanga wanaonesha ni kwa namna gani ambavyo wamejipanga kuiua Simba. Wamejipanga kuiangamiza mnyama. Mnyama mnyama. Angalia leo Simba ukajikuta mkia unashikwa. Wameshare na sisi baadhi ya picha ambazo unaweza kuwa unaziona pia hapa. Wanasema hivi: tukutane uwanja wa Benjamin Mkapa Jumamosi hii kuanzia saa 11 jioni. Yaani kiingilio kuanzia mzunguko wa VIP, mzunguko wa kawaida 7,000, 10,000, 15,000 mpaka 20,000, lakini pia VIPA itakuwa ni shilingi 30,000. Wakasema tujitokeze kwa wingi tukaishangilie timu yetu ya Yanga na wamejipanga kuweza kuhakikisha kwamba anamaliza kabisa. Unaona picha ambazo wameshare na sisi, picha ambazo zinaonyesha ni kwa namna gani ambavyo amejipanga kuleta maangamizi, lakini pia picha zote hizi ni kwa wale ambao ni mashabiki kindakindaki wa timu ya Young African. Nimepata time pia kuweza kutazama namna ambavyo kwa upande wao wameweza kujipanga, wameandaa vitu ambavyo vinaitwa usafiri, escort ya msafara, viburudisho na VIPA. Mkutano utafanyika kwenye hoteli ambao wameshaipanga wao, ambayo ilikuwa ni kwa ajili ya kuweza kuzungumzia kidogo namna ambavyo wataenda kuiua timu ya Simba, na walijipanga kabisa kuiangamiza timu ya Simba. Je, wataweza kweli? Tuone kama wataweza kushindana nao, lakini wao wamejipanga kuleta maangamizi. Na of course kwa upande wangu mwana HAS Billion, mimi nitahakikisha kwamba hakuna story ambayo itakupita hapo baadaye. Lakini pia dakika chache ambazo zimeweza kupita wametangaza ticket ambazo zitaenda kuuzwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri, lakini pia inawaingizia kipato kwa namna moja ama nyingine. Na wakawa wametangaza pia sehemu ambapo tunaweza kuzipata hizo ticket. Mimi niko tayari kuhakikisha kwamba pia mwana HAS Billion unaipata tiketi yako kama ni shabiki wa Yanga. Lakini tunajua kama ni shabiki namba moja wa timu ya Yanga unapata tiketi kwa ajili ya kwenda kuishabikia timu yako pia. Lakini pia nimepata time ya kuweza kuangalia mbwembwe zao zingine, wakashare kidogo baadhi ya picha ambazo ni za timu ya mashabiki wazuri wa Yanga, kama ambavyo pia mwana HAS Billion unaweza kuona unaziona hizo picha hapo, nazo pia ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanajisogeza kwa ajili ya mashabiki wazuri wa timu ya Young African. Picha ni nyingi sana kama ambavyo unaweza kuwa unaziona. Yeah, wanaonesha kwamba wanafanya mauaji leo. Watafanya kweli mauaji ama ndo mbwembwe? Najua watafanya mauaji kwa sababu timu ya Yanga bwana, timu moja ambayo imejipanga kuhakikisha wanafanya kitu kwa ajili ya kuimaliza Simba. Tuone kama ataweza kufanya hivyo. Na of course kwa upande wao wanasema hivi, bashiri mechi ya watani wa jadi na ujishindie kuwa sehemu ya watu ambao watakuwa karibu na Noma. Lakini pia ameweza kushare baadhi ya vitu vingi sana ambavyo wao wameweza kuviandaa. Wameweza kuonesha namna ambavyo timu ya Yanga, mashabiki wameanza kununua jezi za Yanga, kama ambavyo pia unaweza kuona unaitazama hii video hapo, wanaonesha namna ambavyo watu wameshajitokeza kununua jezi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaishabikia timu yao ya Young African. Lakini pia nimepata time ya kuweza kutazama namna ambavyo kwa upande wao wameweza kuongea, na hii ilikuwa ni kile ambacho wamekiongea. Hebu sikize kwa mbali. Unaweza kuona kile ambacho wanakiongea hapa, na ni msemaji wa timu ya Yanga ambaye of course anafahamika kwa jina la Official Cedric Kaze. Wameandika hivyo, lakini kwa wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji wa mpira zaidi wanaweza kulisoma vizuri. Yeah, hivyo so alikuwa anazungumza mambo mengi kuhusiana na timu yake ya Young African ambayo inaenda kucheza hapo baadaye. So ni moja kati ya vitu ambavyo tunategemea kuviona baadaye, na tunategemea pia kuona watu wa Yanga wakiwa wamejikoki kuhakikisha kwamba wanaleta maangamizi kwa timu ya Simba. Vipi wewe ambaye umekuwa ni shabiki mzuri wa timu ya Yanga, unahisi leo Yanga itabeba kombe? Yaani leo Yanga inaweza ikabeba zile pointi 3, lakini pia utabiri wako ukoje? Nani ambaye atashinda leo? Lakini pia kwa nini unahisi kwamba atashinda leo kwenye mechi hiyo ya Young African? Niambie kwa njia ya comment, nami nitahakikisha hakuna story ambayo inakupita kuhusiana na hiyo mechi. Lakini pia nikwambie tu ya kwamba ili usije ukapata shida kuitazama mechi ambayo itakuwa inaendelea na HAS Billion, nitahakikisha pia naisogeza kwa ajili yako mwana HAS Billion. Hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe na umebonyeza pia alama kikengele ambacho inajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili usije ukapitwa na uhondo huu wa timu ya Yanga ambao wamejipanga kuimaliza timu ya Simba.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.